Tutajipanga, mmejipanga. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Moses Wetangula, mtu wa Simba.
Mutu wa mundu humundu wa mutu hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu itakuwa machache kwa sababu wenzangu Deputy President na ma-DVD wamesema. Nataka kuongezea yafuatayo. Ya kwanza, nimeona katika makadirio madogo ya pesa, Rais Uhuru, serikali yako inataka kulipia Kenya Airways madeni. Hiyo pesa ya kuweka kwa Kenya Airways, rudisha iingie kwa mwananchi wa chini. Kwa sababu I want to tell you, Mr. President, that with or without Kenya Airways, international airlines will not stop flying into Kenya. And Kenyans will continue traveling with or without Kenya Airways. Jambo la pili, huu ni msimu wa kulima. Hata hapa Mtwapa kwenye mnakaa hapa, na mimi huwa nakuja hapa Mtwapa, hii ni Kenya ndogo. Kila Mkenya yuko hapa. Lazima wakulima huko nje ya Mtwapa walime chakula ndiye ifike Mtwapa kwa bei nafuu, wananchi walie wakule. Jana bei ya mbolea ya serikali ya Uhuru imegonga shilingi 7,000 kwa mfuko wa kilo 50. Na ikiwa hivyo, sisi ambao tunakaa hapa Mtwapa, mama pima, boda boda, kiosk operator na kazi ile ya chini, hatutaweza kununua chakula kwa sababu uzalishaji ukiwa na bei kali ndio chakula inakuwa na bei kali. Tunataka kuwaomba wabunge wetu, ile pesa wamerundika kwa majeshi, ile pesa wamerundika kwa Kenya Airways, enda mtoe, tufanye subsidy ya mbolea na mbegu, tuzalishe chakula wananchi wapate kukula. Jambo la tatu ni mambo ya elimu. Sisi wakati wetu kule university tulikuwa tunasoma bure, hakuna ndururu tulikuwa tunalipa, tulikuwa tunalipwa kuwa huko. And this is about over 20 years ago. How can we be doing worse as we go to the future? Serikali hii yetu ya awamu ya tano ikiingia, watoto wetu watasoma kutoka nursery mpaka university. Pale watakuwa na loan, utapata loan usome na utaambiwa kulipa ukipata kazi. Kama huna kazi, huwezi kushurutishwa kulipa hiyo loan umepewa ya kusoma. Until you get employed is when we'll call upon you to exercise your civic duty kulipa hiyo loan. Jambo la nne ni kusisitiza tu yale DP amesema, NHIF. Gharama ya matibabu Kenya inazidi kila Mkenya. Mabwenyenye wakiwa wagonjwa wanaenda ng'ambo, wanaenda India, wanaenda Turkey, wanaenda Ulaya. Wewe ukiwa mgonjwa, hata zahanati hapa haina madawa, huna kadi ya NHIF. We are going to give NHIF cards to each and every deserving Kenyan to be able to access Medicare. Na mimi wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tulikuwa na ndugu yetu Raila 2013 kama CORD, 2017 kama NASA. Tukaja hapa Musalia akisema NASA hawa, si mlikuwa mnasikia NASA hawa? Sisi tunasema NASA hawa, kumbe Uhuru na Ruto wanapitia kando, wana NASA Raila mwenyewe. Mpaka sasa mambo ikachanganyikiwa, na nataka kuwaambia huyo mzee ni mzigo mzito kusukuma, ni mzigo mzito. Ndio sisi tumeamua tunaungana na ndugu zetu wa UDA Hustlers kurudi hapa chini kusaidia mwananchi ainuke. Ile model ya bottom up, lazima tuinue wa chini. Hata wewe ukiwa mama pima, ndoto yako ni mtoto wako kusoma, akuwe engineer, akuwe daktari, akuwe lawyer au kitu kingine.
That can only happen when there is equity and fairness in the management of our public affairs. Na hiyo ndio sisi tutafanya. Kwa hivyo mtuamini, mtuunge mkono. We love you, we care for you, we will not let you down.
Asante.
Thank you.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua our.